Mlango wa 15 wa kitabu cha Matayo tumesomewa kuanzia mstari ule wa 21 mpaka mwisho wa mlango huo ambao ni mstari wa 39. Kwa hiyo ni mstari mingi kidogo lakini tutajitahidi tuimalize yote leo. Mlango wiki ijayo utakuwa mlango wa 16. Wiki iliyopita kichwa cha somo la leo tuanze na kichwa. Kichwa cha somo kinasema imani isiyotikisika. Imani isiyotikisika, imani thabiti kwa lugha nyingine unaweza kusema. Tutaona vitu vikubwa vitatu humu. Tutaona yule mwanamke Mkananayo ambaye tumesoma habari zake, tumeshasomewa lakini tutaifafanua katika kuhubiri, katika kufundisha. Lakini tutaona na muujiza wa pili aliyofanya Yesu Kristo wa kulisha wanaume 4,000 na kulikuwa na wanawake na watoto, kwa hiyo walikuwa ni watu wengi zaidi. Na tutaona pia uponyaji aliyofanya Yesu Kristo maana yake katika maisha ya leo. By the way, leo hii Yesu Kristo anaponya. Unaweza kaenda hospitali kama Yesu hajapenda upone, usipone. Hata kama utakutana mabingwa 500. Kwa hiyo tutaona kwamba Yesu bado anaponya na kazi zake zinafanya kazi wakati wote. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza. Najaribu kuunganisha na lazima tunapojifunza Biblia lazima uisome katika muunganiko. Leo hii Wakristo wana tabia kwenda kuchomoa vimistari viwili hata kisichohusika na kiweka sehemu ambapo haihusiki. Kwa hiyo tunaona lazima tuwe na ule mtiririko. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza ya mlango wa 15, ujumbe wake mkubwa mnakumbuka ulikuwa ni kwa habari za kwa inahusu kumwabudu Mungu kwa kinywa. Kumwabudu Mungu kwa kinywa. Unamwabudu Mungu tu kwa midomo midomo, lakini mioyo ikiwa mbali na Mungu. Ni jambo ambalo ni linatokea sana ni miongoni mwa Wakristo. Wakristo wengi wana tabia, na usipojifunza haya mambo kwenye Biblia utajikuta tu yanakupata bila kufahamu. Wana tabia ya kumwabudu Mungu kwa vitu vya nje nje tu. Wanasema Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, lakini Yesu anasema mkinipenda mtashika neno langu. Kwa hiyo wanamwabudu kwa kinywa na Mungu hawezi akaweka neno kama hilo kwenye Biblia kama haoni kama kuna tatizo. Kwa hiyo tuliona hiyo na tukajifunza mambo mengi kuhusu habari, na naomba tu kama labda ulirejelea masomo kama akajifunze. Huna faida utakayoipata mwanadamu wewe unayesikia kutokea mbali na wewe ulioko hapa, hata mimi ninayeongea, kwa kuto kushika maelekezo ya Mungu, maagizo ya Mungu. Hakuna faida unaweza kuipata hata moja. Kwa hiyo ni vizuri. Kwa sababu nimeirejelea kidogo kwa sababu ya uzito wa hili kitu. Kwa sababu ni kitu ambacho kinawapata Wakristo wengi kabisa. Ni wepesi wa kwenda wakamwimbia, wakaweza kachukua hata sadaka wakamrushia, wakafanya nini, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Na anasema wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Leo hii utakuta Wakristo wanafundishana siasa na vitu vingine vyote, lakini hemu waambie kwamba kwa mara ya mwisho walisoma kitabu cha Nahumu lini? Hawajawahi kukisoma na hawatakisoma mpaka wanaondoka duniani. Lakini Mungu ameweka kwenye kundi, kwenye vitabu vyake. Kitabu cha Nahumu, kitabu cha Amos, kitabu cha Kutoka, hemu waulize vile vitabu vikubwa kama Wafalme wa kwanza wa pili nini, hivyo hawavisomi. Ufunuo ndo kabisa wanasema hiyo imefunikwa. Wakati kitabu chenyewe kinaitwa Ufunuo. Neno ufunuo ni kitu kilichofunuliwa. Lakini katika vitu ambavyo Wakristo hawana ufahamu kabisa, na ninyi mnaweza kuthibitisha mlioko hapa, ufunuo imefunikwa. Sasa Mungu anaita ufunuo, Mkristo anaita ufuniko. Maana yake ni kuchagua kuharibu, kuchagua kuona kitu kama kibaya. Sasa furaha ya Mungu ni tufahamu, tujue. Tufahamu na tujue. Sasa mlango wa leo tutakuwa tunaangalia hoja hiyo kubwa, itabeba ujumbe mkubwa kabisa inayosema imani isiyo tikisika. Ni mahitaji, ni mapenzi ya Mungu. Kwa ufupi tu tutamwona huyu mwanamke kwanza anaitwa Mkananayo. Mkananayo ni Mkanani. Ni Kiswahili cha Wakanani. Wakanani sio taifa la Mungu, sio Waisraeli. Ila kama ambavyo Tanzania unaweza kukutana na wazungu, ukakutana na Waarabu na Wahindi, japo ni watu wengi wengi ni weusi weusi wa watu wa Bantu, lakini huyu alikuwa ni kama mgeni yuko tu maeneo ya Israeli, mipakani mwa Tiro na Sidoni, ni pembeni kidoni, yani ni majirani jirani. Ni kama unaweza kwenda mpakani mwa Tanzania na nchi nyingine ukakutana na watu ambao wako mpakani, wako kama upande wa pili. Kwa hiyo akapata huduma kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuwa Mwisraeli, hakuwa taifa la Mungu. Na Yesu anakuja kumwambia huko mbele, anasema unahitaji msaada kutoka kwangu wewe. Siwezi nikakupa mimi na watoto wangu, wewe haumo kwenye kundi la watoto wangu, wewe uko kwenye kundi la mbwa. Hukua kwenye kundi langu, sikutuma kwa ajili yako. Lakini tutaona yule mama alikuwa na imani isiyothibitika. Isiyotikisika, imani thabiti.
Isiyotikisika. Na kuomba kwa mstari kwa sura ya leo, kwa mahubiri haya, tujifunze kuwa na imani isiyotingishika au isiyotikisika. Kuwa na imani ambayo ni kama inapepe, anasema katika kitabu cha Yakobo. Yakobo anasema ni kama moshi unaopeperushwa tu. Imani ya Mkristo haina iliposimamia. Na akibahatika kawa nayo ni kwa vitu vinavyoharibika vya Bwana anaenda kunijengea nyumba, anaenda kunipeleka Ulaya na nini. Ulaya si kuna watu wanaishi huko na ni mashoga walio wengi. Wewe kwenda Ulaya kukutana na mashoga ndo kitu ambacho Mungu anaweza kufanyia kikubwa. Kuna watu wanaishi Ulaya na hawamjui Mungu. Ulaya ni chini ya 3% wanao kwenda hata kanisani mara moja kwa mwezi. Lakini ndicho watu wanachoamini kwamba ndio imani kubwa walio nayo. Hapana, imani kubwa walio nayo ni katika neno la Mungu. Kwamba chochote Mungu atakachoambia katika neno lake nitakiamini. Na nitakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana ataniokoa. Hiyo ni imani. Imani ya hii tutajifunza, ujumbe mkubwa tutajifunza katika somo hili ni habari za kumwomba Mungu bila kukata tamaa.
Amina.
Huyu mtu alikuwa na shida, huyu mama alikuwa kwanza alikuwa mjane. Pia alikuwa Mkananayo mgeni. Sio Mwisraeli. Mipango ya Mungu haikuwa mikubwa juu yake. Leo hii Wakristo tunaishi maisha ambapo wakati mwingine ni kama mipango ya Mungu sio mingi juu yetu. Kwa sababu huna ushirika na huyo Mungu. Kama mtu mmoja nitafute kitambaa changu samahani. Kinapopatikana. Tuendelee. Anasema asante. Anasema kwa hiyo tunaona habari za hii imani. Miongoni mwa vitu ambavyo by the way, wewe nikwambie uhusiano wetu na Mungu. Naomba uchukue kama hii ni kauli ya msingi ya kwenda nayo kila siku. Uhusiano wetu mkubwa na Mungu uko ndani ya, yani uko ndani ya imani. Vitu vyetu vya Mungu, kuomba kwetu kumejengwa juu ya imani. Wokovu wetu umejengwa juu ya imani. Katika Kristo, katika neno lake. Sio imani tu, kuna imani nyingi duniani. Unajua hata ujamani imani tulifundishwa na Nyerere. Tulifundishwa kwamba ujamani imani. Tunaongelea imani katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Wokovu wetu umejengwa juu ya imani. Maisha yetu kwamba kesho na kesho kutwa nitaishi ni juu ya imani. Kwa hiyo somo la imani nimefundisha habari za upendo hivi karibuni, nitakuja kufundisha kama somo la kujitegemea baada ya kumaliza masomo ya sasa. Sasa tuko katika habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona habari za imani isiyotikisika. Unapo habari za huyu mwanamke tutakuja kuziona kwa undani zaidi. Huyu mwanamke mjane Mkananayo. Unapita katika Wakristo wengi na bila hata kosa. Unaweza kuwa huna hata tatizo, huna hata dhambi, huna chochote, au wakati mwingine makosa ya watu wengine. Unaweza ukawa unapitia katika matatizo na tabu zilizotokana na watu wengine. Watu wengine unaweza kukuta labda ni wazazi wako. Labda ni taifa lako. Kwa mfano, hebu jiulize, kwa mfano watu wanaoishi nchi kama Afghanistan. Hawana Kristo, hawana nini, wao ni mitutu mitutu. Watu wa pale wanaishi katika mitutu. Hata mtu ambaye alikuwa hana hapendi mitutu anajikuta, au nenda nchi kama Somalia. Watu unajikuta automatically huko, au ujikute umekamatwa na Boko Haram na wewe ukapewa silaha za Boko Haram. Ni mifano ya ajabu ajabu, lakini ndio duniani. Lakini wewe ambaye Mungu amekupa Biblia, wewe amekupa neema ya kuona na kupata nuru, basi jenga msingi wako katika hiyo nuru, na nuru yetu kubwa na mahusiano yetu na Mungu. Uko katika imani. Unaweza kuona unapita katika magonjwa, labda sio sababu yako wewe mwenyewe. Unapitia katika misiba mbalimbali, katika njaa au huna kazi, una njaa. Unapita katika kesi, huna ajira. Ndoa yako inakufa kila siku au imekufa. Au katika tabu yote hii. Mungu hapendezwi na Mkristo na sio furaha ya Mungu tupitie katika hayo na kukuhakikishia. Ni mapenzi. Wakristo wengi wanapitia katika hayo, lakini sio mapenzi ya Mungu kupitia katika hali hiyo. Ni mapenzi ya Mungu tupite katika njia nzuri. Ni furaha ya Mungu.
Amina.
Lakini sisi tunachagua kwa kutokujua au kwa kutokufahamu au kwa kutokupenda kujua, tunajikuta tuko katika hali kama hiyo.
Sasa Mungu anataka tunapopitia katika yote hayo. Si kitu cha kwanza, tuwe na imani, tuwe na uthabiti, tuwe na tusiwe watu wanaorushwa rushwa. Mtu mwingine akipata tu tatizo dogo tu, tatizo dogo, kitu cha kwanza anakimbia nyumba ya Mungu. Anamwambia namtafuta mganga anisaidie, matatizo yangu yamezidi. Biashara yangu iko inaanguka. Naomba nitafute mtu ambaye anajua. Unasikia amesafiri ameenda mikoa fulani ambapo kuna waganga. Nani Mkristo? Wakristo wangapi unakuta wanavaa mapete ya bahati? Sio ya Mungu halafu. Misaraba mingine imegeuzwa, mingine macheni, mingine madudu gani, yote hayo. Mwingine unakuta amening'iniza kirozari. Muulize rozari uliwahi kuiona kwenye Biblia popote pale? Haipo. Ndizo imani, anasema watu wananiabudu bure anasema wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Huwezi ukapata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu kama kuabudu rozari. Yaani hiyo ndo typical, ndo mfano halisi. Itafute kutokea katika mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliumba, hata katika Ufunuo anaposema naam na Bwana Yesu uje. Amina. Ndipo anapofunga na maliza. Tafuta hapo katikati kwenye Biblia uone kama kuna kitu kinaitwa rozari. Lakini ndicho bilioni 1.5 mpaka bilioni 2 za watu wanaitwa Wakatoliki na Wahindu, maana sio peke yao. Na nyingine inaitwa tasbihi ya Waislamu na ndio wanavyoviabudu hivyo. Sasa unapoabudu kitu ambacho Mungu hajakwambia ukiabudu au umekifanya kifaa chako cha ibada, si ndio mafundisho ya wanadamu? Ndio mafundisho ya wanadamu. Mungu anataka tutafute mafundisho ya Mungu. Tusome ule mstari wa 28, na tukitoka kwenye ule mstari wa 28 tutarudi sasa mwanzo wa maandiko ya leo. Anasema ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Huyu mama alikuwa naamini alikuwa na tatizo yake, lakini alichukua na moja kubwa akampe, alikuwa na binti yake. Labda alikuwa na binti yake pekee. Alikuwa amepagawa na ugua. Badala ya mama atumie muda kake kuzalisha, kufanya maendeleo ya maisha yake na nini, yuko anahangaika na mtoto ambaye amepagawa. Anaenda anajua kwamba msaada unakuja. Akifika ule msaada unaonekana kama unamkataa kataa, ni Kristo. Sasa kama ulikuwa ni kama utangulizi wa kupata hoja hii na nini. Na tukasema kwamba tutaona pia mambo ya muujiza, miujiza aliyofanya Yesu baada ya hapo. Tuanze kwa undani zaidi kidogo sasa. Ndio maana kuu, ndivyo tunavyohubiri sisi. Kwanza tunapata picha kubwa na maana yake katika maisha yetu, alafu tunaenda sasa kuchambua kile kisa kwa undani zaidi. Hoja ya kwanza ndio hiyo ya mjane Mkananayo aliyekuwa na binti aliyepagawa. Anahitaji msaada wa Kristo. Yesu amepita mitaa ya nchi za kwao hizo, Sidoni na Tiro. Tusome kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 23. Anasema Yesu akaondoka huko, Mathayo 15:21 23, anasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Kwanza kitu cha kwanza, huyu mtu anaenda vizuri. Vizuri yake ni nini? Anajua msaada unakopatikana. Anajua kwamba msaada wake ni Kristo. Je, Mkristo wa leo anajua kwamba msaada wake wa kwanza ni Kristo? Sidhani. Sidhani. Kama hajui, kama anajua basi anajua kidogo. Na hata kama tunajua basi tujue zaidi. Leo hii mtu akimaliza degree ya kwanza anasema na haraka haraka anaunganisha, hajaenda kufanya hata kazi. Naenda degree ya pili. Anataka okay, kama tunatumia kanuni hiyo duniani, tuitumie basi na kwa Yesu Kristo. Kama unajua kidogo, jua zaidi. Anaendelea. Kwanza kitu cha kwanza tunamuona anaomba msaada sehemu iliyo sahihi. Tunajifunza kutoka kwa mwanamke Mkananayo. Tena mtu ambaye ni sio wa Mungu huyu. Hakuwa taifa la Mungu huyu. Mstari ule wa 23. Wala yeye hakumjibu neno. Sehemu ya kwanza mstari wa 23. Hajibiwi na Yesu Kristo. Unajua maana yake nini? Yesu hakufanya hivi kwa bahati mbaya. Alitaka kukufundisha wewe na mimi kwamba kuna siku nyingine tunaweza kumuomba tusipate majibu.
Tutakuja kuona Paulo mtumishi wa Mungu kabisa mkubwa. Naweza kusema mkubwa katika Agano la Jipya. Alikuwa na matatizo akamwomba Mungu mara nyingi. Hakupata majibu. Akagundua makusudi ya Mungu alikuwa nini. Sio kwamba kwani Yesu wakati anamnyima jibu hapa, unadhani alikuwa hataki huyu mtoto apone? Alikuwa anataka, lakini alichokuwa anataka alikuwa na nini? Alikuwa anajenga imani yake. Alikuwa anajenga imani yake. Nimekumbuka mstari ambao sikuwa nimeupanga, lakini twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 5. Kitabu cha Warumi tujifunze. Unapopitia katika majaribu kama haya, ni magonjwa, ni matatizo, wakati Mungu kamuomba Mungu mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka wa kwanza, Biblia inasema inakujenga zaidi. Yaani inakufanya thabiti, ni mpango wa Mungu kwamba uwe thabiti zaidi. Mlango wa 5 anasema, Biblia inasema anaanzia mstari wa 3. Okay, ni usome haraka haraka mlango wa 5. Anasema tukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu na kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake. Hapa naongelea habari za wokovu. Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu, ambao ndio wokovu. Wala si hivyo tu, ila mbali na wokovu sasa, ila na tufurahi katika dhiki pia. Yaani kwamba tumeokoka ndio, lakini huyu mama alikuwa anapitia katika dhiki, ndio sio? Paulo anasema tunapitia katika hii dhiki, wakati mwingine tufurahi. Daudi sehemu nyingine anasema na alifurahi kwa sababu na aliteswa nipate kujifunza sheria ya Mungu. Tukijua ya kuwa dhiki, hii dhiki ya huyu mama na ilidumu kwa muda, kazi yake ni kuleta saburi. Saburi ni uvumilivu. Leo hii katika vitu vinavyoiua dunia hii, vinavyoua ndoa zote za leo, ni kukosa uvumilivu. Sio kukosa upendo. Upendo tulishasema kwamba ni rangi ya nje tu. Huwezi ukasema watu wawe na upendo kama hujawafundisha kuwa na uvumilivu. Si nimeongea kinini? Kimorogoro. Kazi ya saburi, ukishapata ile kazi ya saburi, kama huyu mwanamke sasa. Kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Tuko tunaongelea habari za imani thabiti. Imani sio tikisika. Na kuhakikishia unapopitia katika machungu, katika magumu, katika magonjwa, katika tabu, katika matukano, katika machuki, katika watu wanaokudharau, katika vitu vingi, vitu utapitia. Hebu jaribu kuwa na saburi. Hebu kuwa na wakati mwingine achukue mwambie Mungu, angalia haya nayo yamenipata leo. Hili nalo wameniletea. Anasema na kazi ya uthabiti, sasa ile saburi imekupa uthabiti. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Hakuna kitu kizuri kama kuishi kwa matumaini. Kuwa na matumaini kwamba baadaye, na tumaini la Mungu sio la kubahatisha, ni la kweli. Na tumaini halitahayarishi, yani halikuangushi. Kutahayarika ni kuanguka, ni kukuacha, kukutupa. Kwa maana pendo la Mungu na limesha kwa maneno mengi mengi mengi. Tunaona kwamba Mungu alikuwa na mpango wa kumsaidia mwanamke. Kristo alikuwa na mpango wa kumponya huyu binti, wa huyu mwanamke mjane, maskini Mkananayo, mgeni, lakini anampitisha katika kumtaka aonekane ana saburi, ana uthibiti, ana imani. Anamkuza kutoka katika imani ya kiwango hiki. Huyu mama alikuwa na imani, alikuwa na imani.
Alikuwa na imani.
Lakini na kuhakikisha alipokutana na Kristo katika kule kucheleweshewa mahitaji yake na kudhalilishwa wakati mwingine, kulikuza imani yake mpaka Biblia inasema hii imani haipo hata katika Israeli yote. Kina Petro alikuwa chini ya huyu mwanamke kwa habari za imani. Yesu aliipandisha. Wakati mwingine Mungu anaweza kachelewesha kukujibu ili kusudi apandishe imani yako. Exactly. Ndicho tunachojifunza hapa. Kwa nini Yesu alifanya hivi? Unadhani alifanya kwa bahati mbaya au ameweka tu ili kusudi watu washangae? Hivi inaendaje ni yasi? Hapana, ni ili kusudi ujifunze mimi na wewe. Sasa inakuja hoja nyingine. Mfano sina muda wa kwenda huko kusoma katika kitabu cha Mwanzo, tulishakisoma hiki kitabu chote milango 50 tukaimaliza. Tukasoma kitabu cha Kutoka chote milango 50 tukaimaliza. Kazi ngumu hiyo. Tukimaliza hicho kitabu.
Katikati ya kile kitabu cha Kutoka mlango wa 20 cha mwanzo tulisoma habari za Isaka. Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu, baba wa imani. Yaani kama ni Mungu kukaa pale alikuwa anakaa pale. Lakini anaoa mke wake, alimwoa na miaka 40, alikaa miaka 20 anamwomba Mungu kupata mtoto. Hajapata mtoto. Walipofikisha miaka 60, Isaka na miaka 60, ndo wakawapata watoto, wakapata mapacha Esau na Yakobo. Miaka, je, uko tayari kuomba kwa muda wa miaka 20? Uko tayari kumwomba Mungu mpaka atakapokuja? Wakati mwingine endelea kuomba vitu vile vile ulivyomuomba mwaka juzi, viombe vile vile. Kwa mfano Yesu anatuambia kwamba kila siku tumuombe habari za mkate. Tule chakula tushibe. Usije ukasema sasa nitamuombaje tena mkate wa siku unahitaji kila siku. Mtu mwingine anaona kama hana cha kuomba, pana. Omba vile vile. Kesho atakufundisha kuomba vitu vingine. Siku nyingine atakupitisha katika kukua, katika kiimani. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Sina muda wa kwenda huko. Wakorintho wa pili 12 7 mpaka 9. Anasema aliwekewa mwiba, na kwa sababu ya ule mwiba katika moyo wake ili kusudi umtese mjumbe wa shetani asije akapata kujivuna, ikabidi amgeukie Mungu aende kumuomba Mungu, asema Mungu niondolee huu mwiba. Anasema mara tatu. Sio kwamba ni mara moja mara mbili, maana ni kama misimu mitatu. Unajua unaweza kumuomba Mungu kitu ukaona hakijajibiwa. Unakaa baadaye unaanza tena. Inaonekana ni kama misimu mitatu. Bado Mungu anamwambia hapana. Imani anasema my grace is sufficient. Grace ni nini kwa Kiswahili? Neema. Neema yangu ya kutosha. Yaani hilo tatizo ulilo nalo liache likae, kikubwa ni neema yangu iliyoko juu yako. Halitakufanya chochote. Anasema kwa sababu nguvu zangu zinapatikana katika udhaifu wa mwanadamu. Utakapokuwa leo hii watu wanaouma ni rahisi kumwomba Mungu kuliko wale ambao wako kwenye viwanja wanaruka mipira, wanacheza mipira, wanafanya nini? Kwa sababu hawahitaji, sio mapenzi ya Mungu watu wakae wana mapenzi ya Mungu ni nini? Ni watu wawe na uzima na kisha wawe na hoteli. Wawe na afya nzuri, wale washibe. Lakini shibe zao, uzima wao, afya zao zisiwafanye wakamsahau Mungu wao. Yaani ni mara mia Mungu amuone mtu yuko kitandani amelala anamuomba kuliko kuwa mtu ni mzima yuko barabarani anatembea hamuombi. Yule mtu aliyeko kitandani amelala anampendeza, anaumwa akiwa anamuomba Mungu, lakini akiwa anamjali Mungu, anamweka Mungu mbele yake, inampendeza Mungu kuliko yule ambaye yuko viwanjani anacheza tu anarukaruka. Lakini anayempendeza Mungu zaidi ni yule ambaye ni mzima, anarukaruka, yuko viwanjani, lakini pia anamwabudu Mungu vile vile. Tusimlazimishe Mungu kutuchagulia chaguo la pili. Tuchague lile la kwanza alilotupa. La kuwa wazima na kuwa na afya. Na bado tukamshukuru Mungu, tukamwabudu Mungu. Tuangalie mstari ule wa 23 tena tukiuchunguza kwa ukaribu zaidi. Mstari ule wa 23 tuangalie tena. Tuchunguze zaidi. Tuko kwenye Matayo 15. Sehemu ya pili, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Hawa ni wanadamu hawa. Hawa ni watu ambao wewe uko na Mungu wako, una struggle na Mungu wako. Unaomba, wanadamu wako nyuma wanakuombea kinyume. Akina Petro walikuwa wanamsemea vizuri huyu mama? Hapana, I don't think so. Sioni, mwache aende zake. Hivi wangemwambia akasema, mwalimu, huyu mama ni mjane ana shida, msaidie tu. Wangemwombea. Wewe unaomba hivi, unaomba hivi, kuna watu wanakuombea ufe. Au wanakuombea kwamba kama alikuwa anaumwa aumwe mara 5. Hii ndio mfano wake. Hao ni wanadamu. Lakini shauri la nani linalosimama? La Mungu au la wanadamu? Shauri la Mungu ndio linasimama. Kuona unauma ujue Mungu ameruhusu. Na ana sababu. Aidha nzuri au mbaya iliyotokana na kosa langu na wewe. Mfano sababu za kuugua kwa Ayubu hazikuwa sababu Za ubaya wote, ilikuwa tu ni kwa ajili Ayubu aweze kutukuzwa zaidi, kuinuliwa zaidi. Na aweze kuwa mfano wa watakaopitia kwenye tabu. Tusingekuwa na kitabu cha Ayubu tungepata shida sana Wakristo wa leo. Nani ananielewa? Lakini Mungu akaona amtafute mtu amtese kwa ajili yako. Mimi nikiangalia Ayubu ni kama alimtoa kama alivyomtoa Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Sasa tusingekuwa na kitabu cha Ayubu je? Ungekuwa huna pa kurejelea matatizo yako. Sasa aenda tuendelee. Kitu ya kwanza naomba niongee kweli tatu. Naziita facts. Kweli tatu. Kweli ya kwanza, Mungu hajibu kila ombi kama tunavyoliomba. Mfano wake ni mzuri mmoja kwamba sio kila ambacho mwanao atakuomba utampa. Baba nakuomba niende nikacheze disco leo jioni wenzangu wanaenda. Ndiyo mwanangu nenda. Baba nakuomba 10,000 niende nikama nenda mwanangu. Hapana. Baba mwema, mama mwema anampangia mtoto, anampa kilicho chema kuliko kile alichokiomba. Anaweza kuomba naomba niende disco, ukamwambia ingia ndani kafanye homework. Kasome. Mtoto anaweza kufikiri hajapendwa. Kwa hiyo fact ya kwanza, kuna mama mmoja si ni mbinti si niliwahi kukutana. Ay, Mungu wangu ananipenda. Kila ninachomuomba ananipa. Nikasema Mungu wewe. Cha uongo. Kila unachomuomba anakupa. Mtu mwenyewe nywele zake amezipaka mara rangi mekundu, unamwona kahaba tu anatembea mtaani. Lakini na Mungu eti vitu vya ajabu sana. Fact tunaona kwamba Yesu hakumpa mara moja, alikuja kumpa tofauti. Je, alimpa kile kile lakini kwa wakati tofauti. Mama alikuwa anataka akiomba ajibiwe. Ilibidi ipite wakati fulani wa kucheleweshana, wakati mwingine wa kujenga saburi, wakati mwingine ama wa kudhalilishana, maana yake anaitwa hata mbwa eti. By the way, naomba nikwambie, ukiona unaonekana kama mbwa kwa sababu ya Kristo, sema asante Yesu. Kabisa, mimi nakwambia ukweli. Ukiona umeshushwa, umedhalilishwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Mitume walifika sehemu fulani wakachapwa, wakapigwa, kusoma kwenye mitume kwenye Mathayo mitume wangu wa 3 wa 4, wakawa wanatoka kwa furaha kwa sababu wamehesabiwa mateso pamoja na Kristo. Ukiona unapitia katika hali ngumu, labda ni mkeo, mmeo, watoto au chochote kile kinakutesa tu kwa sababu uko katika mapenzi ya Mungu. Furahi, maana yake umeshushwa mfano kama mbwa lakini unatukuzwa kama huyu mwanamke baadaye. By the way, naomba fact nyingine ambayo nilikuwa nitasema kweli tatu. Ya kwanza, Mungu hatupi kama tulivyoomba na kwa wakati tulioomba. Anatupa hiyo bora kwa wakati wake. Lakini fact nyingine ambayo nataka kuingiza pale ilikuwa inasemaje nisije nikaisahau. Ni nini, nashukuru Yesu umenikumbusha, nilikuwa na njia ya kupanda ni kushuka. Ukitaka kwenda juu pitia chini. Kuna msemo unasema the way up is down. Yaani kama ulikuwa unataka kwenda juu shuka chini. Kama ulikuwa unataka kupanda juu kwa Yesu jishushe chini, atakutoa huku chini. Ndio sababu Yesu Kristo, Biblia inasema baada ya kuwa ameshinda mauti ya msalabani, Biblia inasema akapitia katika zile taabu akashushwa mpaka sehemu za chini za nchi. Biblia inasema kwa sababu hiyo Mungu alimuinua juu sana, akamkirimia jina lipita majina yote. Yaani kwa sababu Yesu alikwenda juu sana alipita chini. Si kama tunaelewana. Pita chini, jishushe. Ukitaka kuinuliwa inawezekana kuwa tayari wakati mwingine kuonewa. Kwa sababu mtu anayeonewa maana yake ameshushwa. Anayeonea yuko juu, si ndio? Ukubali kuonewa. Okay. Kubali kuonewa. Maana yake umepita chini utajikuta umepelekwa juu. Na mambo mengi mengi. Fact ya pili nilikuwa nasema Mungu hutupatia bora kuliko ya ambavyo tunamuomba. Na kuhakikishia vitu ambavyo mwanao anakuomba, ungekuwa ndo unampa vingekuwa vidogo kuliko vile unavyompa bila yeye kukuomba. Ndio sio? Fact ya tatu au kweli ya tatu. Imani pekee sio kipimo cha majibu ya maombi yetu. Imani pekee yake. Tumegundua kwamba lazima tunapoomba msingi wa kwanza, na kama hivyo mambo mengine yoyote yale mengi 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 tunapitia, imani katika ndiyo kama kipimo, ni kama msingi wa utendaji wetu na mbele za Mungu.
Lakini imani peke yake kuna vitu vingine vinatakiwa mbali na imani. Na nielewa. Hem, twende katika muda utakuwa unanitosha. Anapenda nifundishe vitu vingi, muda unakuwa hautoshi. Lakini ngoja niseme ambavyo mtaviweza kwa wakati huu. Twende katika kitabu cha Marko. Mlango Marko 11. Marko 11, twende haraka kidogo ili kusudi tu hii hoja, hata hoja zile nyingine tusipozifunza tutakuta miujiza ya Yesu tutakutana nayo kila sehemu jamani. Lakini ngoja tujifunze hili somo. Marko 11, kitabu kinachofuata baada ya Matayo kuna Marko pale kulia. Marko 11:23-24 anasema hivi. Marko 11:23-24 anasema hivi. Marko 11:23-24 anasema hivi. Amini nawaambia yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini wala asione shaka moyoni mwake, huko ndo kuwa na imani, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatokea, yatakuwa yake. Unasema hata kama ni kuambia mlima kwamba toka hapa mlima wewe, nenda baharini mle bahari ya Hindi kajichovye humo kajipandikize mle. Anasema itatokea kama haoni shaka moyoni mwake. Hiyo ni imani. Imani ndiyo msingi wa kwanza wa kujibiwa maombi yetu kama tunavyoona kwa huyu mama alivyokuwa anataka kujibiwa. Alikuwa na imani. Lakini je, alijibiwa mara moja? Hapana, kuna mambo mengine mbali na imani. Yako mengi, ni somo la kujifundisha, lakini ngoja leo nafundisha matatu tu makubwa, alafu tutajifunza mengine huko mbele ya safari. La kwanza tunaona imani, kwamba imani kama kwa imani tu inatosha kuambia mlima ung'oke. Maana yake imani inajibu kila kitu. Lakini kuna vitu vingine. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14. Yohana wa kwanza, nitakwenda kwa kasi kwa ajili ya muda, kwa kweli muda hatuna. 5:14 Biblia inasema hivi. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Yohana wa kwanza 5:14. Huu tulio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sio kwamba tunapoomba hata kama tuna imani kubwa ya kuhamisha milima, lakini kama sio sawasawa na mapenzi yake hatusikii. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tuwe na imani. Lakini tukishakuwa na imani iwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yako kwenye Biblia. Maombi yetu mengi na kuhakikishia na kuomba ujifunze, tuombe sawasawa na mambo yaliyo kwenye Biblia. Yesu vingine alifundisha, anasema namna ya kuomba katika sala ya Baba yetu. Lakini kuna mambo maombi yako mengi sehemu nyingine. Hata katika mlango wa 17 aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Mlango wa 17. Aliwafundisha. Kwa hiyo tunaona kitu cha pili mbali na imani juu yake lazima tuhakikishe kwamba tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hapa ndipo Wakristo wengi wanapoangukia. Hata kwenye imani, kwa sababu mtu asiye na imani, kipimo chetu cha imani ni kiwango cha neno la Mungu lililo ndani ya mioyo yetu. Imani, maneno tuliyoamini na kuyasikia. Kwa hiyo tunapokuwa tuna imani peke yake lakini hatuombi sawa na mapenzi ya Mungu, na hutajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo at the end of the day au hatimaye katika jumla ya yote mpaka sasa ni jinsi ni kujua maneno mapenzi ya Mungu, kujua kweli ya Mungu ndiko kuomba kwetu. Kwa sababu imani ndiyo ni neno la Mungu. Kipimo chetu cha imani ni kiwango cha neno la Mungu lililo katika ufahamu wetu. Kwa hiyo unaona neno la Mungu inaingia moja kwa moja. Lakini pia kujua mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu vile vile. Unaweza kuomba kitu kumbe Mungu amekataa katika Isaya na hujawahi kusikia. Mungu amekataa katika Mithali, hujawahi kusikia. Kwa mfano watu wengi wanaomba utajiri mkubwa, lakini Biblia inasema katika Mithali mlango wa 30 anasema Mungu usinipe utajiri, nisiwe masikini nikawa na njaa nikalitukana jina lako, lakini usinipe utajiri nikasema Mungu ni wa nini? Nipe kadiri nile sawa sawa na mahitaji yangu. Mungu aweze kukulisha nyama, akulishe kuku, akulishe nini, lakini sio lazima uwe na nyumba 10 nyingine hujui hata anayekaa humo ni nani. Ili mradi tu kwa ajili uonekane tu una majumba tu. Kwani Mungu akikupa nyumba moja na chakula cha kushiba, unaweza kusema kwamba umepata tabu duniani? Ndicho Mungu anachotaka. Kwa hiyo lazima tujue mapenzi ya Mungu. Lakini hoja ya tatu, kwa mfano Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 15:29. Biblia inasema sala ya waovu ni machukizo kwa Mungu. Unaweza kuwa na imani ambayo inapingana, lakini vile vile uko katika maisha ya kidhambi dhambi.
Uko katika maisha ya kidhambi dhambi, uko katika uzinifu, uko katika uchafu, unaishi katika maisha machafu machafu, lakini una imani Mungu hakupi. Lazima tu sala ya waovu ni machukizo kwa Mungu, Biblia inasema. Kama ilivyo sadaka yao. Leo hii watu ni wepesi wa kubeba masadaka makubwa, anaenda anamrushia Mungu. Anasema ile sadaka badala ya kuwa faida kwako inakuwa hasara. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 10 na hem tuende pale kidogo tupasome. Mithali 15:29 anasema, twende pale. Mithali 15:29 anasema hivi. Mithali 15:29 anasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya wenye haki. Unaona kwamba lazima tuwe na tabia ya kuwa na haki haki mbele za Mungu, ndio sala yetu inasikilizwa. Hata 15:8 anasema hivi, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Lazima katika kuomba kwetu tujifunze kuwa na unyoofu fulani. Nani sijana nielewa kidogo. Na sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tumeangalia kanuni tatu za kuomba na kusikilizwa. Kanuni ya tatu nimeitaja? Hapana. Kanuni ya tatu ndio hiyo hiyo ilikuwa na uhusiano na utakaso na usafi. Kuna maombi mengine ni machukizo kwa Mungu. Au hamkusikia hiyo? Maombi mengine machukizo kwa Mungu. Hem tuende kwenye Mithali 28:9. Kuna watu wanaenda kuomba kwa Mungu kumbe wako wanamchukiza. Sasa Mkristo akisikia maneno kama hayo anachukizwa eti. Si kosa hilo. Mungu badala ya kusikia ukajua kumbe Mungu ameliweka humu basi nijiepushe. Anamchukia yule anayelisoma, anayelihubiri. Hiyo nayo ipo. Kitu cha ajabu, Mithali 28:9 anasema hivi. Yeye aligeuzayo sikio lake asiisikie sheria. Yaani ana tabia ya kupinga pinga maneno ya Mungu. Hayo sitaki kusikia. Maneno siyataki. Maneno ya Mungu siyataki, ndio sheria ya Mungu. Hata sala yake ni machukizo. Na kuhakikishia sala nyingi za Kristo ni machukizo kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia.
Amina.
Hata nikuhukumia kwa kusoma haya maneno. Na niko tayari kuhukumiwa kwa hilo. I don't care. Kwa sababu nimeyatoa kwenye Biblia. Sasa kwani tumefika tunaangalia mtu aliyekuwa anafanya maombi mazito kwa Yesu Kristo, wakati mwingine akacheleweshwa. Kwa hiyo ni vizuri kujua namna ya kumwomba Mungu na kujibiwa. Mtu asiyependa kusikia maneno ya Mungu, maombi yake mengi, ndio sababu watu wengi wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu anajaribu kumwomba kwa Mungu ajibiwi, anatafuta sehemu ambayo anafanana fanana nayo kwa waganga wa kienyeji. Turudi katika ile Matayo. Matayo tulipokuwa pale, Matayo 15 pale. Tulikuwa tumejifunza mambo kadhaa kutokana na yule mwanamke Mkananayo. Kwa hiyo kuna watu wanamletea katika maombi yako unaweza ukapata na ukakuta kuna vikwazo. Kuna vikwazo. Kuna roho wa angani. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli milango yote ile ya kuanzia wa 10, wa 8, wa 8, wa 9, wa 10 na 11, kulikuwa kuna maroho yaliyokuwa angani yanazuia maombi ya kina Danieli yasifike kwa Mungu. Au yanafika lakini hayajibiwi. Nenda kasome Danieli 8, 9, 10 pale. Mpaka 10, mpaka 10. Kulikuwa kuna anasema Prince of the Air of the Meat. Prince of the Air ni kama mfalme wa anga. Unajua kuna mataifa mengine ya wakuu wa mataifa yale wameyatoa kwa shetani, wameyadedicate. Nasikia Sani Abacha yule rais wa Nigeria. Huu uchawi unaosikia huko Nigeria umezidi. Na uharibifu na uovu Nigeria sio kwa kawaida. Na kuna Wakristo pia wazuri pia. Lakini wamezidi wale watu. Sawa. Lile taifa mwaka 1900 kama 97 wakati Jenerali Sani Abacha anatawala, alienda niliambiwa na Nigeria kabisa, nilikuwa nakaa naye. Alienda lile taifa akalitoa rasmi kwa shetani wake. Nishasikia pia hata hapa Tanzania kuna kiongozi aliwahi kututoa, sijajua. Tafuteni. Labda ndio sababu na sisi tumeshakuwa kama Nigeria. Okay, lakini bado Mungu wetu bado yuko hai kama ambavyo mnaona. Mungu wetu yuko hai siku zote. Tunasema katika Matayo, turudi pale kwenye Matayo Matayo 15:24, twende kwenye ule mstari wa 24, anasema hivi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mara ya kwanza hakumjibu. Ukiomba usijibiwe unafurahi, unakatishwa tamaa. Alikatishwa tamaa. Haya. Baada ya hapo wakaingia mitume, badala ya kumsemezea vizuri wakamsemezea wakasema hebu mwache aondoke. Kiwezekana hebu mfukuze, ndio alikuwa anasema. Chana naye. Kwa hiyo anakutana na vikwazo viwili hivyo. Cha tatu kinaingia. Cha tatu ni mstari wa 24 kinaingia, akajibu badala ya kujibiwa basi bwana njoo. Mitume wamekuombea vikinyume na mimi nilikuwa sija kujibu, likatoka jibu. Lile jibu halikutoka zuri. Unasikia lilivyotoka? Akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, kwamba wewe hauna kwenye mahesabu yako. Kwanza wewe hujaokoka. Wewe hujaniamini. Au umeokoka hunisikilizi. Toka hujaniweka haumo kwenye kundi langu. Lakini huyu mtu baada anaenda kung'ang'ana, mstari wa 24. Wa 25. Mwanamke yule akarudi nyuma akasema, naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Huyu mtu ni king'ang'anizi. Mungu anatutaka tuwe na maombi ya kung'ang'ana. Na aliwahi kutoa mfano katika Luka 18, anasema kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa mjane, alikuwa anaenda kuomba haki yake kwa hakimu muovu. Yule hakimu akaja akasema, basi bwana nitatoka nimpe anachokiomba haki yake nimpe ili kusudi niachane na fujo za huyu mwanamke amenizidi, kila siku ananisumbua. Yaani anaamkia ngongo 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 yuko kwa hakimu. Hakimu mgeni wake anakuja. Naomba haki yangu. Ah, toka. Ngongo, yani anasema haya bwana, ulikuwa unataka nini? Ardhi yako, chukua ardhi yako, alafu tumalizane. Mungu anasema Mungu anataka tufanye hivyo hivyo. Wewe muombe Mungu alafu mpaka achoke. Ndio yeye ndo alifundisha Kristo. Ndicho alichofanya huyu mwanamke. Ulishakuomba maombi ya namna hiyo? Wewe niwape ushuhuda. Mimi ni ushuhuda mzuri na mbaya. Kuna kipindi nilikuwa naomba maombi ya lisali moja peke yangu. Nikarudi nyuma. Nikawa siombi. Juzi nikajitahidi nimeanza nusu saa. Lakini bado natafuta lisaa. Unaenda unaandika vitu vyote unavyovitaka. Mwanzo unaanza kwa kuandika. Bwana nataka hiki na hiki vitu. Baadaye unakuwa una viombo ukiwa peke yako. Unamaliza hiki unarudi hiki. Roho atakukumbusha pia kwamba hiki umekiomba lakini kuna kitu hujakiombea ndani ya hiki hiki. Ulikuwa unaombea uhai wako lakini hujaombea wa watoto wako kwa mfano. Kwa hiyo hilo nalo tulikumbuke. Mstari wa 25 tunaona badala ya jibu kuja zuri linakuja baya zaidi. Unaona mwanamke alichofanya hakurudi nyuma, alifanya nini? Alisujudu, yani aliongeza bidii. Mara ya kwanza alikuwa anaomba amesimama. Mara ya pili ikaona inaonekana sasa sitajibiwa kabisa. Ikabidi ainame. Kusujudu ni kuinama kama wanavyofanya mbele ya sanamu. Sanamu la Maria wanapoenda wakalifanyia hivi, wanakuwa wanalisujudia, huko ndo kusujudu. Yeye akaenda kumsujudia Yesu Kristo aliyo hai. Si kama tuko wote. Napenda sitaki kuhubiri peke yangu. Kwa hiyo unapoona wakati mwingine hujibiwi, fanya kama mwanamke Msamaria, sujudu ama mwanamke Mkananayo, sujudu. Jamani naweza nikakaa humu muda mrefu, ngoja nisogee. Bado hatuja ile mstari tuliyosoma bado hatujaigusa. Inama. Kama ulikuwa unaomba umekaa, umelala, umejinyosha, anza kujifunza kusujudu. Jamani, naomba uwe na muda wa kumsujudia Mungu wako. Hiyo wakati nao tu ujue. Nani anafikiria hivyo? Okay. Tujifunze kuomba kwa bidii. Kama mwanamke Mkananayo, naomba nifike sehemu fulani nihame hii sehemu. Kwa sababu unajua ni sehemu inawasumbua Wakristo, inanisumbua na mimi. Kwa hiyo nikijaribu kutoka nashindwa kwa sababu ni sehemu ambayo kuna kitu unakuta hujakigusa, bado hujakigusa. Mstari wa 26 anasema hivi, akajibu baada ya kuambiwa kwamba sikutuma kwa ajili yako, akasujudu. Baada ya kusujudu anapata majibu, lakini bado ni mabaya, bado anaendelea kushushwa chini. Njia ya kwenda juu bado haijaanza, bado yuko anateremshwa chini. Uwe jamani, uwe tayari kushushwa na Kristo ili kusudi uinuliwe naye kwa wakati. Akasema mstari wa 20, akajibu akasema si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Tayari kwa kweli hapa sasa ndo wamefika chini kabisa. Kama ni shimoni wamefika pale chini kwenye uvungu wa shimo. Mstari wa 27 maana yake ni nini? Utakapofikishwa kwenye uvungu na Kristo usichomoke. Mimi na wewe tusichomoke. Angalia tujifunze kutoka kwa mwanamke Mkananayo.
Maskini, asiye na elimu, asiye na cheo, asiyeheshimiwa, asiyehesabiwa katika wakuu. Nani alikuwa na mahesabu katika hawa? Lakini ndiye anakuwa mfano wangu na wewe. Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaliyoanguka mezani pa bwana zao. Hapo Yesu angefanya nini? Ibidi tu amkabidhi mahitaji yake. Maanake Mungu anakusukuma bado uko imara. Anakupeleka bado uko imara. Anakupeleka bado uko imara. Anasema basi bwana. Na sifa zinakuja juu yake. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Akina Petro alikuwa na imani kubwa, alikuwa na imani ndogo kulingana na Yesu. Ni imani ndogo, walimwambia mwalimu tuongezee imani. Akasema naongeza labda niwape upya. Hamna, mungekuwa hata na chembe ya haradali Petro na ndugu zako hao. Mngeuhamisha mlima. Lakini huyu mama Yesu anasema imani yako ni kubwa. Huyu na Petro nani alikuwa na imani kubwa? Na kuhakikishia kuna watu mbinguni wadogo kabisa wasio na thamani katika uso wa dunia. By the way, somo linalofuata labda ndani ya mwezi wa ujao nitafundisha somo linalosema hivi. Usikae mbali hilo somo ulisikie. Watu wote waliotukuzwa duniani, waliotukuka duniani watakuwa wadogo mbinguni. Uwe umetukuka katika cheo chochote kile, wanadamu wakakutukuza. Katika mfumo wote ule, lazima mbinguni utakuwa mdogo. Ndicho Biblia inachosema. Sasa tunamwona mwanamke ni mkuu. Hii hali tuliona alikuwa nayo na Maria Magdalena. Kuna wanawake waliokuwa na imani zisizotikisika. Leo hii akina mama wana imani tu za juujuu. Nijifunzeni kuwa na imani kama na mimi najifunza kutoka kwa huyu mwanamke Mkananayo. Imani yake ni kubwa, sifa zinakuwa kubwa, na nini unapata. Yesu anamwambia kina Petro, ninyi hamna imani. Lakini huyu mwanamke anamuita anamwambia ana imani kubwa na mahitaji yako yote na kupatia. Hoja ya pili. Mstari sasa hizi inakimbizana, hazina nini? Ningeweza kuzihubiri muda mrefu sana lakini sina muda. Hoja ya pili inaanzia mstari ule wa 29. Tusome 29, hiyo ya mwanamke Mkananayo nimeimaliza, si ndio? 29 mpaka 31. Inasema tunaangalia hoja inayosema Yesu anaponya. Yesu bado anaponya. Ukiona umeenda hospitali umerudi salama, usije ukasema kwamba umepona wewe mwenyewe. Wale ule ujuzi ameutoa Mungu na wale wanadamu amewatengeneza yeye Yesu ni vyombo vyake. Ni kama mimi daktari anaenda kutibu, ni kama mimi nije nikupe injili uokolewe. Sio mimi niliyokuokoa, ni Kristo. Ni kama mimi nikuhubirie ukasema kwamba amenihubiria, hapana, umehubiriwa na Kristo.
Amina.
Kama umeenda ukapona, umeponywa na Kristo. Lakini watu unakuta wanamsifu daktari binadamu na nini na nini. Hapana, msifu Yesu. Ukimsifu huyo aliyekutibu, aliyekuchana tumbo, aliyekuchana mguu, aliyefanya nini ukapona, ni sawa na kwenda ni kama wale Wakristo wanaowasifu wachungaji wao ukakuta wanawaabudu na kuwaramba miguu na kuwaramba pete zao. Unawatukuza wasiohusika. Paulo anasema kwani mimi nilikufia mimi? Apolo alikufia. Kwa hiyo Yesu Kristo anaponya bado. Biblia inasema Yesu akaondoka huko, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko, wakamwendea makutano mengi wakimletea vipofu, viwete. Ngoja niwaambie Yesu anavyoponya. Viwete wa Tanzania sehemu kubwa wanaponywa na Yesu pale Moi pale Muhimbili. Muhimbili Orthopedic and Neurosurgical Institute. Jina limebadilika siku hizi. Kuna vipofu wanaponea katika hospitali nyingi. Kuna madaktari wa macho wengi wanaitwa ophthalmologist. Ni Yesu anawaponya. Mabubu kuna wataalamu wa koo na masikio na pua wanaitwa ma otolaryngologist. Hao wanaponywa na Yesu wakitumia tena wakati mwingine wasio hata wasiyemwamini wale hawamwamini lakini wanafanya kazi ya Yesu Kristo. Kama ambavyo nimeshawapa watu injili labda wamefika kama 100 au 500 ambao nilikutana nao mtaani, lakini sio mimi, ni Yesu alikuwa anawapa. Sijihesabii haki katika hiyo. Kama vile ambavyo anainua watu wa kuhudumia kiroho, anainua na watu wa kutumia kimwili. Kama alivyokuwa na hawa madaktari alikuwa hajawainua, alikuwa anawaponya kwa mkono wake. Lakini leo amewainua, wanawapona kwa mkono wa mwanadamu ambao ameumbwa na Mungu. Wangeweza kufa wakiwa tumboni kwa mama zao. Vilema wako pale Muhimbili, Moi.
Nao wananyoshwa miguu yao. Na pembeni yake kuna kina mama Cheza wale. Mama Cheza nao anawasaidia. Wanaitwa maphysiotherapist, Na wengine wengi. Kwa hiyo tunaona hiyo hoja Yesu anaponya mpaka leo. Huu muda sina muda wa kuihubiri, naomba uelewe hivyo. Leo hii mimi hapa binafsi naweza nikwambia nimeugua mara nyingi, hata leo naumwa. Lakini mara zote nimeponywa na Yesu Kristo. Nisiposema hivyo nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo mtu anasema uponyaji sio kwenda ukaenda sio kwa nabii, akaenda ukalipia na laki na hamsini, mia na laki mbili kumuona kwanza unapewa kiingilio. Ukishamaliza unapewa bei, baadaye unapewa bei endelevu. Baadaye unapewa mafuta, baadaye unapewa vitambaa, baadaye unapewa udongo, baadaye unapewa mnaenda kwenye maigizo, mnarukaruka, mnafanya nini? Vile sivyo, huo sio uponyaji wa Yesu. Huo ni wa shetani. Wa kuimoko au kuidhalilisha kazi ya Yesu Kristo. Amina. Hoja ya mwisho kwa ajili ya muda na nafikiri nitaweza kuimaliza. Inasema ukiambatana na Yesu utahudumika, utalishwa, utanyweshwa, utasaidiwa. Unaweza kusema ina maana gani? Tuone katika mistari, tusome kuanzia mstari wa 32 mpaka 39. Hii mistari nitasoma yote kwa pamoja ili kusudi nihubiri kwa yote kwa pamoja kwa ajili ya muda. Hiyo ni mbinu yangu ya kumaliza mlango huu. Mstari wa 32 anasema hivi. Tuko tunaangalia watu walioambatana na Yesu kwa siku tatu. Baadaye wakapata vitu fulani. Je, uko tayari kuambatana na Yesu kwa muda wa miaka 3? Kwa muda wa miaka 30? Kwa muda wa miaka maisha yako? Kwani unadhani utaenda kwa nani ili kusudi usaidiwe sana? Wapi utaenda? Kwa nabii? Hamna, tadanganyika tu. Tuko hapa huwa hatuna sadaka kwenye hili kanisa lakini hatupungukiwi na chochote. Hatuabudu sadaka. Lakini vile vile hatuwezi kuacha kusema neno la Mungu eti watu wafurahishwe. Tutasema kweli ya Mungu hata kama inanichoma mimi nayeongea. Hata kama inanichoma mimi nayeongea. Hem tuende katika ile mistari 30 kuanzia 32 mpaka 39 anasema Yesu akawaita wanafunzi wake akasema na wahurumia makutano. Maana makutano alikuwa amemwijia anawaponya ponya na nini? Anawahubiri, anawafundisha. Sasa anawahurumia. Niko naeleza ili kusudi tusije tukashindwa kuelewa kinachoendelea. Anawahurumia makutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula, tena kuwaaga wakiwa wanafunga sipendi wasije wakazimia njiani. Yesu Kristo anaumia usije ukazimia njiani katika maisha yako. Kweli kabisa. Inamuumiza. Anaendelea anasema wanafunzi wake wakamwambia tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Wanafunzi wanaendelea kuona matatizo, Yesu anaona fursa. Yesu anasema watu wale, anamwambia katika macho ya wanadamu, na mimi ningekuwa mwanafunzi kama hawa ningefikiria kama hawa. Hakuna dalili, watu ni wengi, hakuna chochote. Lakini walikuwa hawajui kwamba wako na Yesu Kristo. Na walikuwa wamesahau kwenye mlango wa 14 alikuwa ametoka kulisha wanaume 5,000. Maana hapa ni wachache 4,000 kwa kutumia mikate michache zaidi. Lakini bado wanaenda kuuliza swali lile lile. Wangeweza kumwambia asema mwalimu lakini wewe si unaweza miujiza. Hebu tenda ule muujiza. Angewakemea kemea lakini walikuwa wana imani kwamba asingewakemea sana kwa sababu walikuwa wanaonekana wana imani naye. Bado wanaendelea kusema vile vile kama alivyokutana naye. Ndivyo Mkristo alivyo leo hii. Unaenda unafanya jambo lile lile, unafundishwa upya, bado unaendelea kufanya vile vile. Of course Mungu anajua udhaifu wetu. Lakini hapendezwi vile vile tunapokuwa hatukui. Kwa hiyo hii hali walishamuuliza hivyo hivyo akina alikuwa Filipo na Andrea kwenye mlango wa 14 alipolisha watu 5,000. Anaendelea anasema wanafunzi wake wakamwambia tupate wapi mikate mingi? Mstari wa 30 Yesu akamwambia mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na samaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Akawaaga makutano, akapanda chomboni akaenda pande za Magdala, akaendelea na shughuli. Unaweza kusema, unaweza kufundisha vitu vingi katika huu muujiza, lakini wewe unafundisha kitu kimoja kikubwa. Na nijifundishe vile vile.
Kitu kikubwa ambacho tunajifunza, tunaangalia chanzo cha Yesu Kristo kuwatendea hawa watu kilikuwa nini? Ni kwa sababu alikuwa na njaa, yamkini ndio au sio, lakini kuna jibu liko pale katikati, mstari ule wa 33 na 3 na 2. Sikiliza, na wahurumia mkutano. Yesu ana huruma, lakini angalia sababu. Kwa kuwa ni sababu ya ile huruma. Je, hiyo huruma itakupata mimi na wewe? Anasema kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Sababu iliyowafanya hawa watu wahurumiwe ni kwa sababu walikuwa wameambatana na Yesu muda mrefu. Ndio sababu imeelezwa. Kwa hiyo kama unataka mimi na wewe tutendewe na Kristo kama alivyowatendea, tulishwe tushibishwe, tukae siku tatu tunaambatana naye. Ndicho anachokiona. Na kwa Yesu Kristo siku inaweza kumaanisha, kwa mfano hapo sema siku 1000 alikuwa anaonyesha, wakati mwingine anataja siku tatu akimaanisha miaka mitatu. Kwa Yesu hizi ni kama lugha ya picha ya taswira. Tunaona kwamba Yesu anawaonea huruma. Sababu ni nini? Ni kukaa naye muda mrefu. Wanaendelea kujifunza kwa Yesu. Kwa nadhani walikuwa wamekaa na Yesu Kristo tu wamekaa wanaangaliana. Alikuwa anawahubiri, anawafundisha. Lakini wanaendelea kuvumilia, wana njaa, wana nini, wana nini. Yesu akasema hapana, hawa watu wamefanya kazi, wamefanya kitu cha bidii, wanastahili malipo, wanastahili thawabu. Wewe nikwambie, vitu vingi ambavyo Mungu anataka akupe wewe na mimi, anaangalia pia umewekeza kiasi gani. Watu wanataka waende kwa Yesu wakamate hiki, wakamate hiki bure bure bure. Hivyo navyo Mungu anatupa. Lakini sehemu kubwa hasa katika Ukristo wetu ni kiasi gani ambacho tumeweka na sisi tunarudishiwa. Hawa watu wameweka siku tatu zao wakiwa wanafunga. Yesu anasema lazima wale washibe na tukusanye makanda saba au nani saba. Vikapu saba. Uko tayari kukesha na Yesu Kristo? Uko tayari kudumu na Yesu Kristo? Jitahidi kudumu na Yesu Kristo. Hutapungukiwa na chochote. Na kuhakikishia dunia itakuacha. Unaweza ukamwacha Yesu, ukaambatana labda na mbaba fulani na mdada fulani, baadaye atakupiga teke, atawapenda wengine. Baadaye watampenda wewe wakunyang'anye. Utaanza tena kumtafuta Yesu, umefika uko wapi, tuliachana mwaka jana, bado upo? Ndiyo, hata njoo tena. Lakini utaanzia nyuma zaidi. Umepungukiwa na nini? Mimi nimepungukiwa na nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 26 mstari wa 40, anasema, je, Petro, wakina Petro, mmeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja? Alipokuwa kwenye matatizo. Sehemu nyingine anasema katika Luka mlango ule wa 22, sijui kama na muda wa kwenda huko, ngoja niseme tu haraka haraka. Huu sasa tushasoma. Luka 22 28 29. Luka 22 28 29. Anasema hivi: ninyi ndio mmedumu pamoja nami katika taabu zangu. Kwa sababu hiyo ninawawekea ufalme, mtakula na kunywa mezani pangu. Kwa sababu mmekesha na kuteseka. Kwani Wayahudi wote waliambatana na Yesu kama alivyofanya Petro na Yohana? Lakini anasema ninyi nitawatenga, mtakuwa kundi langu dogo. Usitegemee kwamba wanadamu wote, Watanzania wote watatendewa na Yesu kiasi hicho. Ni kiasi gani? Umewekeza nini kwenye ibada ya Yesu Kristo? Umewekeza nini katika umelipa nauli ngapi za kwenda kanisani? Kwa hiyo umeenda kupeleka injili mara ngapi? Umeomba mara ngapi kwa imani? Na vitu vingi kama hivyo. Lakini tunaangalia pia kwa Yesu, hii ni hoja nyingine tunajifunza ndani ya hii, si kama tuna muda tena. Katika hii mikate. Kwa mlango wa 14 kulikuwa kuna samaki wawili na mikate mitano. Akalisha watu 5,000, kukabaki makanda 12. Leo ana samaki saba, mikate saba ni mingi na vinani vichache. Na visamaki vichache, labda navyo ni viwili vitatu. Kama maki vichache maana yake ni viwili vitatu. Labda vilikuwa vingi kuliko viwili. Maana vile vilikuwa viwili. Lakini analisha tu wachache, wanakuwa 4,000 na of course ina zaidi kwa sababu ilikuwa ni 4,000 kwa 5,000, lakini vinabaki saba peke yake. Unajua ni nini? Kwa